Beauty, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, jina langu ni Farida Othman. Huwa naposti vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la kujali ngozi yako, kuhusiana na makeup, malemba na vitu tofauti tofauti, bila kusahau jinsi ya kuondoa weusi sehemu mbalimbali. Na siku hii ya leo, kama ambavyo unaniona, nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuondoa weusi sehemu za kwapani. Yes, kwa wale ambao hawajui jinsi gani ya kushave, jinsi gani ya kutunza ngozi yako ya kwapa, uwe usiwe na weusi. Watu wengi sana wamekuwa na weusi huu kutokana na design ambayo unatumia wewe kushave, lakini pia jinsi gani unai manage ngozi yako. Kwa hiyo kama hautaki weusi katika sehemu za kwapa kama ambavyo unaona, by the way nywele zangu siziachagi mpaka zifikie hatua kama hii, ila nimefuga nije ni share na wewe jinsi gani ya kuondoa nywele ya kwapa, lakini pia jinsi gani ya kufanya ngozi yako isiwe na weusi wa aina yoyote ile. Kitu cha kwanza ambacho nataka kufanya basi, hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe karibu nami uendelee kujifunza vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo. So, twende tuka subscribe then tukaende katika mada ya leo. Yeah. So, baada ya kusubscribe YouTube channel hii, twende tukaanze kushave nywele zetu. Vile vile kitu ambacho nitaanza kutumia siku hii ya leo, nitakuwa na dawa ya meno, this one. So lazima tumie dawa hii ambayo natumia mimi, unaweza kutumia dawa yoyote, lakini pia tutakuwa tuna lemon, piece of lemon like this one. Oho, baada ya kuwa na limao, kitu kingine ambacho tutakuwa nacho inategemea sasa ni wewe huwa una shave kwa kutumia nini. Either una shaving machine au unatumia kama ni lotions zile ambazo unatumia kushave au unatumia wembe. Kwa hiyo ila mimi huwa natumia this one. So tuende kuonyesha jinsi gani ya kutumia vitu hivi. Mbali na hapo, nitakuwa na Dr. Rashes. Hizi ni wipes tu za kawaida. Kama hauna wipes hizi, unaweza ukawa una taulo kama hii ambayo nimevaa, au unaweza ukawa una kitambaa chochote, it's okay. Zote unaweza ukatumia. Jambo la kwanza ambalo nitaanza kwa siku hii ya leo, nitaanza kwa sasa kupaka dawa yangu katika sehemu hii ya kwapa. Oh my God. Kwa nitapaka dawa hii, unaweza ukatumia mkono like I do, au unaweza ukatumia, oh. Yeah man, yeah man, yeah man. Unaweza ukapaka, yes, kuna huko. Hii dawa hii itafanya inalainisha nywele zako, hata kama ni kuota itachukua muda mrefu sana kuota. Wengine unaweza ukatumia dawa yoyote, so lazima utumie dawa hii ambayo natumia mimi, lakini pia dawa hii inasaidia kuondoa weusi katika sehemu za kwapa. So cha kufanya hapa jamani, nitasubiri almost dakika 15. Yaani utasubiri kama dakika 15 kwa sababu hii inatakiwa ikauke. Just like oh my gosh, oh my god. Kwa hiyo nasubiri, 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 nasubiri mpaka ambapo itakwenda kukauka. Yeah. Kwa itachukua muda kidogo, sio kwamba kama ambavyo nimekuambia itachukua kama dakika 15 hivi mpaka dawa kwenda kukauka. Yes, as you can see, you can see. You can see nimepaka kila mahali, kila mahali. Hapa nasubiri ikauke. Just waiting, waiting, waiting. So, subiri ikauke, subiri ikauke, subiri ikauke. Nikwambia almost dakika 10 ndo itakuwa imeshakauka. Kwa baada ya kukauka, tunaendelea na step ambayo inafuata. Kama ambavyo nilikwambia kwa awali, utakuwa uwe na wipes kama hizi ambazo ninazo mimi, natumia Dr. Rashes. Kwa watakaohitaji wipes kama hizi zipo, ni shilingi 10,000 tu. Mara nyingi huwa natumia sana katika mambo yangu kama haya. Yes, alright, nitatoa wipes kama hii hapa.
Huwa nafuta kwa kutumia wipes. Nitakufutia upande kwa baada ya kufuta, make sure unafuta kabisa kuna takata, yani kusibaki na mimi aina yoyote ile. Yes, kwa utafuta mpaka upate muonekano kama huna pia nimefuta. Kwa utakachofanya hapa, tutakwenda kuchukua shaving machine yangu. Then kwanza jamani, swala la weusi makwapani na swala la kushave, jamani, itakuwa nataka kunianzilisha na swala la kushave kwa maisha kama sisi ya maisha yetu ya kawaida jamani, atakuwa uwe msafi, kwa sababu usafiri wenyewe wa kushika bomba huko hiyo sometimes unaweza ukashinda hata kwenda kushika bomba. So baada ya hapo nitachukua shaving machine yangu, nitakwenda nita shave. After kushave I will be back. So nitakuwa off camera, lakini huwa na shave tu kawaida. It depend na una shave vipi. So I'm back. Baada ya kushave nitakwenda kuchukua limao langu kama hili hapa. Na njia hii ambayo nakuonyesha jitahidi at least utumie kwa wiki mara mbili mara tatu. Kwa wale wenye weusi makwapani utaisha. Trust me. Yeah. Chukua limao langu nitakwenda kumassage sehemu ya kwapa. Make sure unafanya hivi kwa sehemu zote mbili. Sugua vizuri tu. Yes, kwa hapa nitasubiri baada kama dakika 10 15. Kwa baada ya hapo nitakwenda kufuta kwa wipes. Kwa baada ya kufuta wipes nitaenda nitaosha. Nitakwenda nitaosha. Baada ya kuosha nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho siku hii ya leo. Kwa hiyo baada ya kuosha, huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini as you can see ngozi ni nyeupe, haina weusi. Kwa wale ambao na weusi makwapani unaweza ukafanya hivi kwa muda wa kwamba kwa wiki fanya hata mara mbili mara tatu ili kuondoa weusi katika sehemu za kwapa. I hope umeenjoy the video, lakini pia make sure una like, una share na una comment. Please usiache kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia unaweza ukashare na mimi ni jinsi gani unatumia kuondoa weusi katika makwapa au jinsi gani una shave nywele zako. Ya, it's very very simple. Unaweza kaandika katika sehemu ya comment hapo chini, then nami nitakujibu. Kwa wale ambao watatumia njia kama yangu, please make sure unanishirikisha umepata feedback gani, umepata matokeo gani. Hii ni kwa watu wote, kwa wanawake na wanaume. I hope umeenjoy the video, lakini pia nitazidi kushare na njia tofauti tofauti jinsi gani ya kuondoa weusi katika sehemu zako hapa. Mimi niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. Jina langu ni Farida Othman, Instagram Farida Othman, lakini pia Facebook Farida Othman. 0657 29 2650 ndo namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Mimi niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.